Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mchana wa leo, tukiangazia pakubwa maandamano ambayo yalikuwa yametangazwa kufanyika leo siku ya nane nane. Tumeona usalama umeimarishwa sehemu mbalimbali humu nchini kufuatia taarifa hiyo kwamba vijana wa Gen Z wangefanya maandamano dhidi ya serikali, lakini tumeona sehemu mbalimbali hali ya utulivu imekuwepo sehemu za Nyeri, imekuwepo hali ya utulivu huko Kisumu ambapo labda wengi wangetarajia kungezuka ghasia. Pia hali ya utulivu tumeona sehemu za Nakuru na pia eneo la Migori. Turejee hapa Nairobi, hapo ni katika barabara hii ya nafikiri ni Tom Mboya Street. Tuungane na mwandishi wetu Melita Oletenges aweze kutupasha hali ikoje katika sehemu ulipo.
Naam, Swale, tuko katika barabara ya Moi Avenue ambapo kuanzia mwendo wa saa 4 hivi asubuhi tumepata kushuhudia tu hali ya vuta ni kuvute kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji ambao walikuwa wanapanga kukusanyika hapa. Na dakika chache tu ambazo zimepita, Swale, tumepata kushuhudia jamaa mmoja amejeruhiwa vibaya na bado hatujapata kudhibitisha ni vipi ambavyo amejeruhiwa, lakini alikuwa anasema kwamba amepigwa risasi na maafisa wa polisi na alikuwa anavuja damu, lakini amekimbizwa katika hospitali moja ambayo iko katikati mwa jiji la Nairobi, mita chache kutoka mahali tulipo sasa hivi. Lakini Swale, tumeshuhudia kwamba japo kumekuwa na hali ya mguu niponye, hali ya vuta ni kuvute kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji, tumeona kwamba maafisa wa polisi wamekuwa wakidhibiti hali kwa kutumia vitoza machozi kuhakikisha kwamba vile vile waandamanaji wakusanyiki wakiwa wengi katika sehemu moja. Wamekuwa wakihakikisha kwamba wanapojaribu kukusanyika basi wanawatawanya mara moja kuhakikisha kwamba hawaendelei na msafara wao au hawaendelei kuingia zaidi jijini Nairobi. Swale, hapo awali mwendo wa saa 4:30 hivi tulipata kushuhudia vile vile mwanahabari mmoja alijeruhiwa nje tu ya majengo ya Archives hapa jijini Nairobi, na tukapata kuwaona wanahabari vile vile wakizua tu vurugu, wakiwatetesha maafisa wa polisi wakisema ni kwa nini nyinyi mnapata kutujeruhi au mnatutupia vitoza machozi na mnatulenga katika maandamano ambayo yamezungumziwa pakubwa kuwa ya amani. Basi maandamano haya, Swale, yanamaanisha nini? Inamaanisha kwamba waandamanaji ambao wamejitokeza hii leo wamekaidi matamshi ya Rais William Ruto hapo jana akisema kwamba waandamanaji wajitenge na maandamano ambayo amesema kwamba ni ya kuharibu mali na wala sio amani kabisa. Na hivyo ambao wamejitokeza hii leo wamekaidi matamshi hayo, na tumepata kuona vile vile kwamba hali ya biashara jijini Nairobi imeathirika kwa pakubwa. Kumbuka kwamba barabara hii ya Moi Avenue ni barabara ambayo ina biashara nyingi zaidi. Watu wengi, Wakenya wengi hufika hapa kuendesha shughuli zao tofauti za kibiashara, lakini hali ni kama unavyoona, maduka hapa yamefungwa na watu ambao wamekuwa wakionekana jijini ni watu wachache sana, watu ambao wanaonekana wengi ni wapita njia au wasafiri wakienda katika shughuli zao tofauti tofauti. Na vile vile tulipata kuwashuhudia maafisa wa polisi vile vile wakijaribu kuhakikisha kwamba wanaopita wapita njia kunradhi, wanaonesha vitambulisho vyao kabla ya kuelekezwa njia ambazo watakuwa wakipita, kwa sababu tumepata kuona maafisa wa polisi wamefunga barabara tofauti jijini Nairobi, biashara kunradhi, barabara tofauti za kuingia jijini Nairobi na kuhakikisha kwamba magari ambayo wanaingia jijini Nairobi ni machache mno, ili kuhakikisha tu kwamba wanadhibiti hali na kuhakikisha kwamba wanafahamu ni wapi ambao ndio waandamanaji na ni wapi ambao ni Wakenya ambao wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Kwa hivyo hiyo ndio hali katikati mwa jiji la Nairobi. Vile vile maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakizunguka na vile vile maafisa wa polisi ambao Walikuwa wamevalia sare za raia. Tumepata kuwaona kwamba wamekuwa wakihusika pakubwa katika kuwakamata watu ambao wameonekana kuandamana, vile vile wanaharakati ambao walikuwa wamekita kambi katika maeneo tofauti ya jiji. Lakini kufikia sasa basi tutakuwa tunapiga darubini zaidi kutathmini hali na kufuatilia kwa karibu tu kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu anapata hali ilivyo katikati mwa jiji. Swale.
Asante Melita kutoka katikati mwa jiji la Nairobi akitufahamisha hali ilivyo kwa sasa. Moja kwa moja tuelekee katika